Bwana asifiwe. Nimepata comments naulizwa nilipotelea wapi, mbona siongei. Wacha niseme ya kwamba mimi niko na amani. Mungu amekuwa mwaminifu, ingawa nimekuwa na changamoto za kimwanadamu, lakini Mungu ni mwaminifu. Kuna mtu ameuliza amemiss ujumbe wangu na anauliza kwamba kwani hii Christmas siwapei ujumbe. Mpendwa, kweli sikujua kwamba nimekuwa nikiwabariki, but na kwa sasa nimeelewa. Ujumbe niko na ujumbe mwingi, si ati nimenyamaza kwa sababu sina ujumbe, ni hali tu ya kimwanadamu nimekuwa nikipitia, but ningependa nikakupea ujumbe wa Christmas ambao roho shetani ile roho anatumia katika msimu kama huu wa Christmas, na nafikiri utaweza kusaidika katika jina la Yesu. Msimu huu wa Christmas shetani anatumia roho ambao unaitwa wa kuhangaika. Maana Christmas hii kuna kuanga na matumizi mengi sana ya kifedha. Unahitaji kufanya bajeti ya nyumba yako, fanya bajeti ya kifamilia, pahali umetoka, kuna mambo yale yanafanyika katika kifamilia. Na kwa hivyo kama mwanadamu nakutanga saa zingine mambo ya kifedha ama mambo ya kimipangilio labda haikupeleki vizuri. Kwa hivyo kwa sababu shetani naye anakuanga na ile target ya kutafuta watu ambao ataharibia maisha ama ataweza kuwanasa, anatumia roho wa kuhangaika. Maana budget, unapokuwa na bajeti kubwa na labda kipato chako ni kidogo, kwa hivyo utakuwa na ile hali ya kuhangaika. Na kwa sababu kazi ya shetani ni kuharibu na anataka kuharibia kabisa, anapokupea hiyo roho wa kuhangaika, unapiga hesabu hii, unapiga ile, haiingiani, anakutafutia roho mwingine, anauconnect na huyo roho wa kuhangaika. Anakutafutia roho ambao ni wa tamaa, kwa sababu kuna bajeti kubwa na hauna pesa na unataka tamanio lako ulikuwa unataka hii sikukuu ama hii Christmas iende kulingana na vile ulikuwa umeplani. Kwa hivyo shetani anakutafutia roho mwingine ambaye tunamuita roho wa tamaa. Unatamani hayo mambo aweze kutendeka, unajaribu, unafanya bidii, lakini sasa huyo roho wa tamaa sasa ndiye atakusukuma. Huyo roho wa tamaa anayoanza kukusukuma, anakwambia kwamba hii mambo inaweza wezekana. Anakwambia jaribu hivi, jaribu hivi, jaribu hivi. Katika hiyo hali ya kujaribu hivi, anakutafutia roho mwingine ambaye ni roho wa madeni. Anakwambia kwa sababu sasa hii ni Christmas, unaweza kopa fulani ama unaweza chukua kwa mtandao, halafu Januari utalipa. Sasa hiyo roho wa deni anakuingia kwa sababu ako na nguvu, unakopa. Unapokopa unasherehekea Krismasi yako vizuri, unanunulia watoto wako manguo, mnasherehekea tu vizuri, lakini wewe haujui kwamba ni lule roho ambao wa kuhangaika ambaye anafanya kazi, anataka kukuharibia maisha. Kwa hivyo unapofanya hayo mambo yote, unapomaliza Januari inaingia, ile deni ambayo ulikopa unaanza kudaiwa. Biashara ambayo ulikuwa unatarajia labda iende vizuri, unakuta haiingiani. So ule roho ambao ni wa kuhangaika anakuwa ameshika mizizi kabisa. Kwa hivyo utahangaika, utasumbuka kwa sababu lengo la huo roho ni kutaka kukuharibia. Lakini ningependa nikakupee neno la ufunuo ambao sasa ni msaada wako kuepukana na hiyo roho. Unapotaka kuepukana na hiyo roho, lazima uchague kwanza, ufikirie yale mambo Mungu amekutendea kutoka Januari mpaka saa hizi wakati tumefika. Unapokumbuka yale mambo ambayo Mungu amekutendea, unakuwa na moyo wa shukurani. Unaepukana sasa na ile roho ya kuhangaika kuhusu mambo ambayo unataka kutenda. Unaweza kufikiria kwamba mimi niko na afya, mimi niko mzima, watoto wangu wako salama. Kwa hivyo kama umepiga hesabu kaona hii Christmas hauna kitu, Usihangaike, usikubalie roho uhangaike. Wewe kwanza confuse moyo wako, umushawishi yale Mungu amekutendea from Januari mpaka saa hizi, utapata pumziko. Kwa sababu hata jiulize ya kwamba mimi kutoka Januari kuna watu tulikuwa pamoja nao, saa hii hawako. Kuna watu ambao walikuwa na biashara, saa hizi hiyo biashara haziko. Kuna watu ambao nilienda mazishi yao, mimi niko mzima. Kuna watu wamepoteza wapendwa wao, mimi familia yangu yote wako wazima. Unatafuta shukurani, yani una convince moyo wako unakuwa na shukurani. Unapokuwa na shukurani, sasa ule roho wa kuhangaika unakuwa umemshinda, kwa sababu wakati wengine watahangaikia zile vitu ambavyo hawana, wewe sasa una convince moyo wako unakuwa na shukurani. Kwa hivyo yale mambo unaona hauna, hautajisumbua nayo, kwa sababu utasema kwamba mimi kuna pahali nilikuwa nimeshindwa, Mungu akanisaidia. Kuna wakati nilikuwa chini, Mungu akaniinua. Kwa hivyo hautakuwa na ile hali ya kushikwa na yule roho wa kuhangaika. Mungu atakupea pumziko. Na unapoweza kufanya hivyo, hakika hiyo roho ya kuhangaika utakuwa umemshinda. Kwa sababu hii sikukuu ama hizi sherehe tunazoingia, hakika hiyo roho amejiinua na amesimama na ameweka mbinu mingi sana za kuweza kuharibia watu wengi maisha. Kwa sababu unapokubali hiyo roho kunasi, Januari sasa ndio utakuwa umehangaika, wengine wanashikwa na magonjwa, wengine wanashikwa na vita ambavyo zinaweza haribia maisha. Kwa hivyo ningependa tu hilo neno kaweze kulitafakari kwa makini, kwa sababu Biblia inasema kwamba tusijisumbue kwa jambo lolote. Na unaposikia Biblia ikisema usijisumbue kwa jambo lolote, anaelewa bado mambo ya sherehe. Si Christmas bado ilikuwa? Si zimekuwa sherehe? Na tumeona vile mambo yamekuwa ikifanyika. Kwa hivyo chukua hilo neno, lifanyishe kazi. Usikubali roho wa kuhangaika aweze kukuharibia maisha, aweze kuharibia familia yako maisha. Usianze Januari na hali ya kuhangaika kwa sababu ya hilo roho amekukamata bila wewe kufahamu. Maana Mungu amenituma kama msaada nikaweze kukuelimisha na ukaweze kuelewa. Tafuta vile ambavyo utaconvince moyo wako ukakuwe na shukurani, kwa sababu kuona kwamba uko hai Mungu amekutendea, kuona kwamba umeenda safari nyingi, umehuduria watu wengi wagonjwa hospitali, wewe haujagonjeka. Confuse moyo wako ukuwe na hali ya kushukuru. Unapopata shukurani, Januari yako utaivuka salama, utakuwa na ushindi na utakuwa na amani na utakuwa na baraka tele. Kama umepata ufunuo kwa hilo neno na kwa huo ujumbe, ningependa hiyo video ukaweze kutumia rafiki yako ambaye labda kuna hali ya kuhangaika, anashindwa atafanya aje, anapiga bajeti zake haziingiani, ataweza kupata msaada. God bless you.